Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo nimewaletea makala inayohusiana na matumizi ya kisamvu. Hii ni ile mboga ya juu ya kwenye mihogo. Ukilima mihogo, ile mboga ya juu inayopatikana kile kisamvu. Sasa kile kisamvu huwa tunakitumia kwa angalizo. Unapokitumia kisamvu lazima ujue unakitumiaje, kwa sababu kisamvu kama kisamvu pamoja na ule muhogo na maganda ya mihogo huwa vinakuwa na sumu aina ya cyanide, ambayo sumu hii inaweza kuathiri kuku moja kwa moja. Ndio maana tunapotumia kisamvu kuna vitu tunaviangalia. Kisamvu lazima tukichemshe kama tunataka kuwapa kwenye maji, lakini pia kama tunataka kuweka kwenye chakula, basi kisamvu lazima tukianike vizuri juani ndipo tuweze kukichanganya kwenye chakula. Kwa hiyo hapa kidogo umakini unahitajika wakati wa matumizi ya kisamvu. Lakini hiki kisamvu ni kitu ambacho kina faida kubwa sana kwa kuku, kina faida nyingi, kitakupa matokeo ya haraka sana na kitakupa mafanikio kwenye ufugaji wa kuku ukiwa unakitumia vizuri hiki kisamvu. Sasa kama utapenda kutumia hiki kisamvu, basi ningekushauri usikilize hii makala mpaka mwisho ili ujue ni namna gani utaitumia ili isije kukuletea shida kwenye ufugaji wako wa kuku wako. Kwanza kabisa niwakumbushe, sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo uunganishwe kwenye mafunzo haya ambayo huwa yanafanyika kwa muda wa miezi miwili, unalipia ada ya shilingi 5,000 tu. Lakini pia tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya ufugaji, kitakuelekeza namna ambavyo unamweza kumlea kuanzia yule kifaranga mwenye siku moja, umpe vitu gani, kama ni vitamini, vitamini gani, kama ni dawa, dawa gani, lakini pia kama ni chanjo, chanjo gani na siku gani. Lakini pia kitakuelekeza formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula, lakini pia kitakuelekeza magonjwa ambayo huwa yanawasumbua sana kuku pamoja na madawa yake. Hapa pana dawa zote za asili pamoja na za dukani. Japokuwa za asili kwenye hiki kitabu hazipo nyingi. Ukitaka dawa nyingi za asili au dawa zote za asili ambazo unaweza kuzitumia kwa kuku, basi tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku, ambapo hivi vitabu, kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Hivi vitabu ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp ukilipia hiyo shilingi 10,000. Sasa kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma zote, yani kuungwa na kundi la mafunzo, vitabu hivi vyote viwili gharama yake ni shilingi 25,000, kwa sababu kila kitabu ni shilingi 10,000 na kuungwa kwenye kundi ni shilingi 5,000. Ila kama utahitaji kitu kimoja, basi bei zake ndio kama ni hizo kama ambavyo umezisikia. Kama una uhitaji wa hizi huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video na utatupigia au utatutumia ujumbe. Nisisitize jamani, kama unahitaji upewe ushauri, kama una maswali yoyote ya ufugaji, basi hakikisha unalipia hiyo shilingi 5,000 tukuweke kwenye kundi ndipo tuweze kukuhudumia. Usije ukatuletea maswali mengi alafu baadaye tusiyajibu ukakasirika. Jamani, sisi tuna watu wengi, ndio maana tunashauri lipia hiyo shilingi 5,000 ndipo tuweze kukuhudumia. Sasa tukianza na faida ambazo unaweza ukazipata kutoka kwenye kisamvu cha mihogo au yale majani ya mihogo. Faida ya kwanza ni hiki kisamvu jamani, kina protini nyingi sana, kina kiwango kikubwa sana cha protini. Na kama tunavyojua jamani, protini ni muhimu sana kwa ukuaji wa kuku, inasaidia kuku waweze kuwa wazito, waweze kuwa na afya nzuri, pia inawakinga dhidi ya magonjwa kwa sababu inaimarisha kinga za mwili wao. Lakini kitu kingine jamani, kwenye kisamvu kuna vitamini nyingi sana. Kuna vitamini nyingi, kuna vitamini ambazo ni muhimu kwa kuku, zinamsaidia aweze kupambana na stress, aweze kujilinda dhidi ya magonjwa, lakini pia aweze kuwa na uoni mzuri, zisimuathiri, yani asipate matatizo ya macho. Vitamini zote hizi utazipata kwenye hiki kisamvu. Lakini kitu kingine, hiki kisamvu kina nyuzi lishe au fibers ambazo zinasaidia sana kwenye mmeng'enyo wa chakula. Na sifa kuu nyingine ambayo tunaipata kwenye kisamvu, au kama una tabia ya kuwawekea kisamvu kuku wako, kisamvu huwa kinasaidia sana kuondoa minyoo kwa kuku wako. Ni tiba nzuri, lakini pia ni kinga nzuri ya minyoo kwa kuku wako. Ukiwa unakitumia sana kisamvu, huna haja tena ya kununua dawa ya minyoo dukani. Hakikisha kwa wiki unatumia siku 2 au siku 3, basi utakuwa umewakinga dhidi ya minyoo au pia umewatibia kama watakuwa wana minyoo. Faida nyingine ambayo utaipata kwenye kisamvu, kisamvu huwa kinasaidia sana kwa wale kuku ambao wanataga. Kuku wako hawatagi yai ambalo lina kiini cha njano, basi tumia kisamvu. Kitasaidia waweze kutaga yai ambalo lina kiini cha njano, lakini pia kuku wako watakuwa wanataga vizuri kwa sababu kinawaongezea vitamini, kinawaongezea protini ambazo ni muhimu sana kwenye utagaji wa kuku. Lakini pia kinawaongezea madini mbalimbali ambayo yanasaidia pia utagaji wa kuku. Na tukija kwenye kuku wa nyama, kuku ambaye unamwandaa kwa ajili ya nyama kama ni broiler, saso na kadhalika, basi kuku huyu huwa anakuwa na nyama nzuri, nyama ambayo inamfurahisha hata yule mlaji. Hana ile nyama ambayo ni laini sana, imetepeta, hapana. Huwa anakuwa na nyama nzuri sana. Lakini pia huwa anakuwa na nyama nyingi kwa sababu ya hii protini, vitamin na madini ambayo yapo kwenye hiki kisamvu.
Sasa tukija kwenye upande wa matumizi, tunatumiaje hiki kisamvu? Kama nilivyosema hapo awali, kisamvu kina sumu aina ya cyanide ambayo ni hatari sana kwa kuku, lakini pia huwa tunapotaka kutumia kuna vitu tunavizingatia ili kuweza kuiondoa hii sumu ya cyanide au kuipunguza makali, kwa sababu usizani kama huwa tunaiondoa kwa 100%, lakini huwa tunaiondoa au tunaipunguza makali ya hii sumu ya cyanide ili kuku wasiweze kuathirika na hiyo sumu. Sasa kuna njia mbili ambazo unaweza kuzitumia. Njia ya kwanza huwa tunachemsha hiki kisamvu. Tukisha kichemsha hiki kisamvu, tunaenda kukichanganya kwenye maji ambayo tunataka kuku wale wanywe. Ile hali tu ya kuichemsha manake tunaiondoa hii sumu ya cyanide, ndio maana huwa tunaichemsha. Kwa hiyo hapa utachuma majani yako ya kisamvu, ukishayachuma utayachambua, usiweke na zile fimbo. Zile fimbo au vile vitu ambavyo vimeshikiza yale majani, utatoa tu yale majani. Hakikisha unapata majani ambayo ni laini, usitumie kile kisamvu ambacho kimekomaa sana, hapana. Tafuta majani yale ambayo ni laini ambayo hata binadamu anaweza akayala. Basi utoe yale majani, utayatoa vizuri, halafu utayaosha. Ukishayaosha utayakatakata, unachemsha kwenye maji. Unachemsha kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 8. Yakishachemka kwa hizo dakika 5 mpaka dakika 8, basi ndo unaenda kuweka kwenye maji yao ya kunywa, au unayaacha kwanza kwa muda ya poe. Yakisha poa, unachukua na maji ambayo umewaandalia kuku wanywe, basi unachanganya. Ukishachanganya unachuja. Ukishachuja yale maji ambayo utayapata, tunaenda kuweka kwenye yale makopo yao ya maji au kwenye vile vyombo vyao vya maji. Na yale mamboga mboga au yale makapi ambayo yatakuwa yamebaki pia utawawekea kuku watakula kama ambavyo wanakula chakula. Utawawekea kwenye hizi feeders za chakula au kwenye mapleti ya chakula, unawawekea kuku wanakula, na kwenye maji unakuwa umeweka ule mchuzi au yale maji ambayo uliyachemshia ukachanganya na maji mengine ukawapa kuku wako wakanywa. Kwa hiyo utawapa wanywe yale maji, na kwenye chakula pia utakuwa umeweka au utaandaa pleti tupu, utaweka yale mamboga mboga, utaweka na yenyewe watakula. Lakini pia kwa namna nyingine ambayo unaweza ukaweka kwenye chakula au ukatumia unga wa majani yale ya kisamvu, utachuma haya majani ya kisamvu. Ukishayachuma majani kiasi ya kisamvu, utayaanika kwenye kivuli. Ukishayaanika unasaga vizuri, utakuwa unatumia ule unga wake kuweka kwenye chakula ambacho kuku wanakula. Huwa ni muhimu sana, huwa inasaidia sana kuwakinga na minyoo, lakini pia kuwaongezea protini, vitamin na madini kwenye chakula ambacho umewapa kuku wako. Sasa ukifanya hivi utakuwa umewaongezea hivyo vitu vyote ambavyo ni muhimu kwa kuku, lakini pia utakuwa umewakinga dhidi ya minyoo. Lakini pia jamani, kwa wale watu waliopo Dar es Salaam au wale wakazi wa Dar es Salaam, kuna kuku aina ya Saso wa miezi 3 ambao wanapatikana Dar es Salaam. Kuku hawa wanauzwa shilingi 18,000. Kama una uhitaji kwa ajili ya nyama wanafaa, lakini pia kama ni kwa ajili ya kuwafuga wanafaa pia. Kama utakuwa unawahitaji basi utachukua namba pia hapo kwenye video na utatutafuta. Lakini pia kama unahitaji huduma zetu, huduma ya kuungwa kwenye kundi la mafunzo, huduma ya vitabu, kama utakuwa unahitaji hivi vitabu basi utachukua namba hapo na utatutafuta. Asanteni sana kwa kutufuatilia KingoFarm. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.